Ninatumai ujambo mpenzi mtazamaji wa SI News TZ. Tunaendelea katika mfululizo wa yale yanayojiri, lakini kabla ya yote kumbuka kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea video zetu. Takriban watu wawili wameuawa na zaidi ya 30 kujeruhiwa katika shambulizi la kombora la Urusi kwenye hospitali katika mji wa Dnipro mashariki mwa Ukraine, maafisa wa Ukraine walisema. Watoto wawili wavulana wenye umri wa miaka 3 na 6 pia walikuwa miongoni mwa waliojeruhiwa, mkuu wa mkoa Serhiy Lysak alisema. Rais Volodymyr Zelensky alieleza shambulio hilo kama ukatili mtupu. Mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine yameongezeka katika wiki za hivi karibuni kabla ya shambulio lililotarajiwa la Ukraine. Bwana Zelensky alichapisha video ya kliniki iliyoharibika ambayo ilionyesha wazimamoto kwenye eneo la tukio na moshi ukifuka kutoka katika jengo. Magaidi wa Urusi kwa mara nyingine tena wanathibitisha hali yao ya wapiganaji dhidi ya kila kitu cha utu na uaminifu, alisema Bwana Zelensky. Hapo awali, Bwana Lysak alisema eneo hilo lilikumbwa na mashambulizi makubwa kwa makombora na ndege zisizo na rubani Alhamisi usiku. Ulikuwa usiku mgumu sana. Ilikuwa ni sauti kubwa, alisema Bwana Lysak. Katika eneo la tukio, wazimamoto walikuwa wakikata miti ili kupata bomba lililowekwa karibu na moto ambao ulikuwa umeshika jengo kubwa la ghorofa tatu. Wakati huo huo, katikati ya vifusi, timu za uokoaji zilikuwa zikiwasaka watu wawili waliopotea. Mamlaka ya Ukraine ilisema ilidungua makombora 17 na ndege zisizo na rubani 31 zilizorushwa kutoka Urusi usiku kucha. Ndege zisizo na rubani na makombora kadhaa zililenga shabaha huko Dnipro na mji wa mashariki wa Kharkiv pamoja na ghala la mafuta. Mji mkuu wa Ukraine Kiev pia ulilengwa na maafisa walisema vipande vya ndege zisizo na rubani zilizonaswa zilianguka juu ya paa la kituo cha biashara huku nyumba na magari kadhaa yakiharibiwa. Nchini Urusi, mlipuko uliharibu jengo la makazi na ofisi katika mji wa kusini wa Krasnodar siku ya Ijumaa asubuhi. Usiache kutufuatilia, endelea kuwa nasi kupata kilicho bora. Asante.